Asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa mkubwa haswa katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenya nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa na changanuo moja kwa moja. Naomba tu ukaweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda naileta chini ya dakika 10, lakini ningependa kujua unatazama kutoka eneo lipi. Ukiwa katika taifa la Kenya nifahamishe unatazama hii kanda kutoka kaunti ipi. Ukiwa unatazama kutoka mataifa mengine tufahamishe pia, tunashukuru. Tufahamishe unatazama hii kanda kutoka taifa lipi ili kujua watazamaji wetu wanatufuatilia wakiwa maeneo gani haswa katika ulimwengu huu, kwa kuniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini. Without wasting your time, back to our analysis. Katika siasa hatuelewi ni kipi ambacho kinaendelea katika chama cha ODM. Hii ni baada ya gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o kugeuka na kuondokea Raila Odinga haswa katika chama cha ODM. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Profesa Peter Anyang' Nyong'o wakati alikuwa anafanyiwa mahojiano aliweza kusema ya kwamba chama cha ODM katika uchaguzi ujao mwaka 2027 watakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha hiyo habari na kusema ya kwamba Anyang' Nyong'o confirms ODM will field presidential candidate in 2027. Wakaendelea kuchapisha na kusema ya kwamba Kisumu Governor Anyang' Nyong'o has revealed that the Orange Democratic Movement ODM party will field a candidate to challenge William Ruto's presidency in the 2027 general election. Sasa hivi tumebakisha miaka 2 ili uchaguzi mkuu kuandaliwa katika taifa la Kenya. Sasa amemuondokea kivipi kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga? Anyang' Nyong'o, profesa ambaye ni gavana wa ODM, anasema ya kwamba katika uchaguzi ujao mwaniaji wa kiti cha urais katika chama cha ODM atakuwa. Lakini ikumbuke kwamba last week, wiki jana, wakati kiongozi wa chama hicho Raila Odinga alipokuwa katika mazishi katika kaunti ile ya Homa Bay, aliweza kutangaza na kusema ya kwamba chama cha ODM kinaenda kushirikiana pamoja na rais wa sasa. Actually, that is what he said, that ODM is going to work together with President William Ruto beyond 2027. Tusikize.
We will be able to move beyond 2027. I'm confident we'll move beyond 2027. Nobody should try to threaten us. When that time comes, we will face Kenyans squarely and tell Kenyans, this is why we did ABCD, this is where we want to go. Utasema yako, tutasema yetu, tuone Wakenya wataamini nani. So hivyo mimi sina wasiwasi. Piga kelele, piga kelele namna hiyo, bweka tu.
Matamshi hayo ni ya kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, kumaanisha wakati anaenda kushirikiana na Rais William Ruto, inamaanisha ya kwamba ODM hakitakuwa na mwaniaji wa chama ama kwa kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Sasa Anyang' Nyong'o amemuondokea kwa sababu na yeye anasema ODM kitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais. I want to put this into perspective so that we can understand the secret that is behind ODM political party. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea na ni kwa nini chama cha ODM hakina msimamo haswa katika sekta ya siasa? Point number 1, political conmanship. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa muda mrefu Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM, na tuseme ukweli halisi wa mambo, ODM ni Raila na Raila ni ODM. Yeye ndio anatoa uamuzi. Amekuwa akitumia chama cha ODM kuwania kiti cha urais, akishindwa anatumia chama cha ODM na wafuasi wa ODM kuingia katika serikali. Kwa hivyo kufikia sasa ODM Hakuna msimamo, hawajui waingie katika serikali, tuache kuingia katika serikali, licha ya kuwa na serikali jumuishi kati ya Raila Odinga na Rais William Ruto. Kwa hivyo ni kama kucheza karata pata potea hapa na pale. Sasa hawajaamua ni wapi wataegemea haswa kisiasa katika uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Tumekuwa tukimwona katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akishambulia serikali ya sasa ambayo inaendeshwa na Rais William Ruto, licha ya Raila Odinga kushirikiana na rais mwenyewe, lakini tunamuona hakuna hatua yoyote ambayo imeweza kuchukuliwa dhidi yake, kwa sababu ako na ufunguo wa afisi katika majengo ya Chungwa House, kumaanisha kuna karata ambayo inachezwa hapa katikati na kuna wengi ambao hawaelewi political conmanship, kwa sababu ikiwa Sifuna angewekelewa makosa angenyang'anywa ufunguo wa kuwa katibu mkuu katika chama cha ODM. Namba 2, kwa nini ODM hakuna msimamo haswa kisiasa? To put pressure on President William Ruto maybe to consider his running mate atoke katika chama cha ODM. Unajua atafutaye hachoki, hakichoka ashapata. Kwa hivyo wanaendelea kusisitiza kwamba tutakuwa na mwaniaji katika kiti cha urais ili Ruto aangalie aseme ya kwamba sasa kuwin katika chama cha ODM nitachagua yule ambaye ni mgombea mwenza, a drop the current deputy president Professor Kithure Kindiki, achague tuseme ni Raila Odinga atakuwa mgombea mwenza wake, ama yule ambaye anasemekana kuna fununu hapa na pale ambazo zinaendelea kuendeshwa kwamba gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga amependekezwa akuwa mgombea mwenza wa kiongozi wa sasa Rais William Ruto ili kumiliki kura za eneo la Nyanza, to be specific, maeneo yale ambayo Raila Odinga ako na uungwaji mkono, yani ngome za chama cha ODM. Nyanza, sijui Nyanza Kusini, Coast, pale Narok hapo katikati kuna kura ambazo Raila Odinga alikuwa nazo na sehemu zingine tuseme magharibi mwa Kenya. Lakini unajua politics is dynamic, it keeps on changing time to time. Katika uchaguzi uliopita mwaka 2022 Raila Odinga alikuwa na ufuasi mkubwa, lakini sasa hivi wakidhani kwamba ufuasi ule ambao alikuwa nao unaendelea kukithiri, watazama, wait and see, kwa sababu siasa zinaendelea kubadilika kila wakati. Tumeona aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akitoa mashambulizi hapa na pale. Yeye mwenyewe ndiye alishirikiana na rais wa sasa na wakachaguliwa pamoja, lakini where is he currently? Is opposing the current government that is under the leadership of President William Ruto. Kwa hivyo siasa vile tunaziona leo, kesho zitakuwa na picha tofauti. What do you think? Chama cha ODM kitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kulingana na vile Profesa Peter Anyang' Nyong'o amesema? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we produce or upload a new video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who lives in the heaven. Let's meet in the next video. Bye-bye.